Tulikwambia na kukujuza kwamba sasa tutamaliza leo na mkuu wa wilaya ya Njombe Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa, na tayari amekwisha fika hapa kuzungumza na wewe mwananchi, lakini kubwa kabisa tukilenga masuala mazima ya kuelekea msimu mpya wa kilimo, kama kuna uhakika wa wakulima kupata mbolea ya ruzuku kwa wakati, lakini serikali imejipanga kiasi gani kukabiliana na changamoto zilizojitokeza msimu uliopita zisijitokeze msimu huu, ili kila mkulima aweze kufurahia na anufaike na mbolea hiyo, kwa sababu tunafahamu changamoto mbalimbali zilijitokeza na zikashughulikiwa kwa namna gani. Je, sasa hivi mipango ikoje? Kwa hiyo kama una swali, una maoni, ushauri, tumia 0747130140. Karibu sana mkuu wa wilaya.
Asante, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema, sijui kwako unaendeleaje na kazi?
Tunamshukuru Mungu na moja kwa moja niende kwenye swali ambalo umeniuliza.
Ndio.
Kama tunavyofahamu kwamba mwaka 2021 tulipata shida sana kwa ajili ya bei za mbolea kuwa juu na malalamiko yalikuwa ni mengi kwa wananchi, hadi ilinilazimu mimi kutoka ofisini na kwenda vijijini kutoa ufafanuzi kwamba hali ikoje na mategemeo ya serikali ni yapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza azma yake ambayo aliahidi wananchi kwamba ataweka mbolea ya ruzuku. Msimu wa kwanza umefanyika, hata kama changamoto zilikuwepo, lakini ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais aliahidi na akatekeleza. Na msimu wa pili juzi kwenye 8/8 tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023 Mheshimiwa Rais amezindua tena msimu wa pili wa mbolea ruzuku. Inamaanisha kwamba nia yake ya kuendelea kuwapa nafuu wa Tanzania inaendelea. Na sisi Njombe ni moja ya mikoa minne mikubwa kwa utumiaji wa mbolea, lakini pia ni katika mikoa mikubwa ya uzalishaji wa chakula, kwa sababu mkoa ambao mara nyingi unaongoza kwa kutumia mbolea ni Mbeya, wako watu kama milioni 3.
Ndio.
Sisi huku tuko kama watu 800,000, lakini tunachuana na Mbeya. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani wananchi wa Njombe wanapambana katika uzalishaji wa chakula na serikali inawatia moyo kwa mbolea. Sasa jana tarehe 13 nilikutana na wauzaji wa mbolea kwa maana mawakala, maagro dealers na vyama vya ushirika ili wawakilishi wakulima na wakuu wa idara wa kilimo katika halmashauri zote tatu na kamati ya ulinzi na usalama.
Ndio.
Lengo ilikuwa ni kutaka sasa tunajiandaaje, tunakwendaje.
Ndio.
Cha kwanza kuepuka udanganyifu ambao ulijitokea mwaka jana. Nilitamani sana msimu huu twende maafisa kilimo au maafisa gani wasifanye kazi ya polisi ya kwenda kukamata wanaofanya ubadhirifu wa mbolea, wafanye kazi ya kutoa elimu kwa wananchi, namna gani ya kuongeza uzalishaji, namna gani ya kutumia mbolea vizuri, kwa sababu vifaa tumepewa na serikali, lakini kama mbolea zitafanyika udanganyifu, inamaanisha tutaacha ile kazi ya msingi, tutaenda kwenye kazi ya pili ya kuanza kukamatana. Lakini pia nilikuwa nataka kusikia changamoto za mawakala wa mbolea, wanapitia changamoto gani?
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa changamoto ambazo wamenieleza ni ambazo tumezichukua kama serikali tunataka kuzifanyia kazi. Kuna madai ambayo wanadaiana wao na zile kampuni ambazo walikuwa wameweka kama bond.
Ndio.
Sio serikali, zile kampuni ambazo walikuwa wameweka bond kule. Kwa hiyo nimeagiza TFRA wafuatilie hayo madai kwa sababu wengine wameshalipwa, ili kusiwe kuna changamoto yoyote kwa mwananchi ambaye ni mtumiaji wa mwisho au mlaji wa mwisho wa ile mbolea. Lakini kuna bei ambazo Mheshimiwa Rais ametoa elekezi. Sasa hivi bei sio flat rate.
Ndio.
Kwa sababu mwaka jana tuliona kwamba watu wanataka kupeleka mbolea kule vijijini au mbali, wanasema kwamba wanaingia hasara. Kwa hiyo serikali imesikiliza pia kilio cha hawa wauzaji wa mbolea. Kwa hiyo kuna bei ambazo zinatofautiana kutokana na maeneo. Nilichoagiza ni kwamba watendaji wetu wote wa kata, vijiji zibandikwe kwenye mbao za matangazo, zitangazwe kwa kadri inavyowezekana, ili mtu wa Makambako asije akauziwa bei ya Lupembe. Yani hivyo, kwa sababu serikali tayari imeshaweka utaratibu mzuri. Mwaka jana kwa kuna malalamiko kwamba mtu kwa ekari moja anapewa mifuko miwili ya mbolea.
Ndio.
Sasa huku Njombe wengi ni wazalishaji wa mazao kama Viazi. Viazi tunajua kabisa kwa wastani ule wa kawaida mbolea ya kupandia ni mifuko 2 na kukuzia ni mifuko 4. Kwa hiyo serikali imechukua zote hizo na imefanyia marekebisho. Kwa sasa hivi unaweza kupata mbolea yote unayohitaji kwa msawazo unaohitaji kutoka kwenye mfumo ule wa ruzuku. Na pia mazao, hata kama unalima mazao 10, yote yameorodheshwa.
Ndio.
Wakati wa usajili unaweza kusajili yote na ukapata mbolea kwa ajili ya mazao yote. Na pia serikali pia imeweza kurekebisha kwenye swala la yani mtu hata kama unamiliki kiasi gani cha ekari unaweza kupata mbolea.
Ndio.
Kuna mambo mengi maboresho ambayo tulikuwa tunajulishana jana na wa agro dealers, na pia ujumbe ufike mpaka kule chini. Mimi tu niwaombe wananchi tusikilize, tuweze kupata zile data kwamba kinachotakiwa ni nini, kwa sababu usajili wa awali uliisha, lakini nimeelekeza warudi tena kufanya usajili kwa sababu usajili ule hauna mwisho.
Ndio.
Kwa warudi tena kufanya usajili kwa wakulima ambao waliachwa wafanyie usajili. Nafahamu kwamba nimepokea changamoto mbili kubwa, kwamba lazima wawe na kitambulisho cha NIDA.
Ndio.
Kwa hiyo hili tumerudisha serikalini kwa sababu wengine hawana NIDA na linafanyiwa kazi, na nadhani mpaka mwisho wa wiki hii tutakuwa tumepata majibu ili kiruhusiwe na kitambulisho cha kura kiweze kutumika pia.
Ndio.
Kwa hiyo hili linafanyiwa kazi, lakini kwa kuna shida ya mfumo, mtandao unakwenda taratibu. Mwaka jana tulitumia mitandao ya watu binafsi lakini sasa hivi tunatumia e-government ambao ni mtandao wa serikali. Nasikia kuna changamoto ambayo imepatikana, lakini TFRA walikuwepo na walisema kabisa wanaofanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini katika muda mfupi ile changamoto haitakuwepo tena.
Nashukuru Mheshimiwa DC kajaribu kueleza kujibu changamoto nyingi ambazo zilikuwako.
Yeah.
Na sasa mkulima anakuwa katika hali nzuri kidogo.
Ndio.
Na kama unafahamu tayari tunaona pia Wizara ya masuala ya kilimo imeongeza budget. Sasa hivi nadhani wana kama bilioni nadhani kama 900 kama na 70 hivi wameongezewa.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu ambacho alizungumza Mheshimiwa Rais, lakini pia alizungumza waziri wa masuala ya kilimo Hussein Bashe kwamba sasa hivi mkulima hizi mbolea ili apate ni sharti udongo upimwe ili kuepuka kutumia mbolea na mtu anapata hasara, anatumia pengine katika udongo ambao sio sahihi na kadhalika.
Bashe.
Hili limekaaje? Atapata mbolea pasipo kupimiwa udongo ama ni sharti udongo upimwe?
Sasa agizo linapotolewa na viongozi lazima tulitafsiri katika hali ya kwetu sasa. Yes, kwa sisi jana tulianza kutafsiri maagizo ya viongozi wetu na maelekezo. Kwanza tunashukuru sana serikali, tumeshapokea vifaa portable katika halmashauri mbili, Njombe DC na Makambako.
Okay.
Vile ambavyo wanaenda kwa mkulima wanampimia nyumbani. Na hapo hapo majibu yanatoka, keni utatumia ngapi, kama ni dapu utatumia ngapi.
Oh.
Kwa hiyo ni teknolojia fulani kubwa, tunaishukuru sana serikali.
Kwa kweli.
Lakini tunao vile vipimo vya ofisini ambavyo huwezi kuzunguka navyo kwenye mashamba, unabidi ulete udongo, ambao viko kwenye halmashauri zetu zote tatu na Njombe mji zipo. Kwa agizo langu la kwanza ni kwamba kwa sababu hatuwezi kupima kwa mtu mmoja mmoja kukimbizana na muda, tunaanza kupima kwenye vyama vya ushirika. Kwenye vyama vya ushirika itachukuliwa sampling, vitapimwa kwa pamoja. Wale ambao wako wamejiunga kwenye vikundi watapata majibu yao kwa haraka. Na pia jambo hili tumeliona faida yake ikitokea mwaka jana. Kuna AMCOS kubwa hapa Njombe inaitwa Isowelo AMCOS ambayo iko Njombe DC.
Aha.
Hii ni AMCOS namba 1 kwa uzalishaji wa viazi Tanzania.
Oh.
Na tulishuhudia Nane Nane walipokea zawadi ya trekta kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Okay.
Inafanya vizuri. Wao mwaka jana wakati wa mfumo wa ruzuku unaanza, walivyokuwa wamepewa mifuko miwili miwili, waliona hapana. Waliwaita TARI Uyole, wakawafanyia utafiti wa udongo, wakajulikana kwamba wao ili wapate lazima watumie mifuko 9. Kwa maana mifuko 3 ya kupandia na 6 ya kukuzia.
Kuzia.
Kwa hiyo wao waliseti kama standard fulani. Kwa hiyo sasa hivi pia nimeona kwamba watu wasitumie tu mbolea hivi hivi kiolela, watu wapimiwe na mtu mmoja mmoja. Tumeshaanza kuweka mpango kwa sababu vipimo tunavyo. Kwa hiyo wale maafisa ugani sasa hivi sio kipindi cha kuota moto, kukaa na kujifikiza kwenye hita.
Yeah.
Ndio.
Watoke Waende kwenye field kwa sababu kazi ni kubwa, kuwapimia wakulima wote.
Mm. Ndio.
Mimi ni sitamuelewa nikutane na afisa ugani wakati hajampimia hata mkulima mmoja, hata wakulima 10. Nataka nione kwamba niambie nimepima, lakini changamoto vifaa vitoshi.
Mm.
Hapo ndo tutaweza hata kudai kwamba huko juu kwamba serikali tuongezeni vifaa.
Mm.
Sehemu kama Njombe tunatakiwa tuoneshe mfano.
Mm.
Kwa nitoe wito kwa maafisa ugani, najua wananisikiliza, kuacha kukaa ofisini. Serikali imetoa pikipiki, nimezikabidhi mwenyewe. Serikali, Mheshimiwa Mama Samia huyo, serikali imetoa vishikwambi, nadhani mmesikia juzi kwenye 88.
Yeah.
Yeah.
Serikali imetoa kipima udongo. Ina maana serikali inataka kuachieve nini au inataka kupata nini mwishoni? Inataka kuona uzalishaji ukikua, chakula kikiwa cha kutosha. Na moja ya vitu vinavyoonesha kwamba taifa liko salama au usalama wa taifa ni chakula kuwepo, usalama wa chakula. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu. Naomba sana wakulima tuwe comfortable, au maafisa ugani wasipokuja mtujulishe kwamba hawaji.
Mm. Sasa anaweza kafikiri huyo mkulima kama kuna kwa na gharama yoyote afisa ugani anapomtembelea kwa ajili ya kumpimia udongo, anaweza akawa anataka kufahamu kama kuna gharama yoyote ama ni bure tu, ile limekaaje hapo?
Hizo huduma zinatolewa ni huduma kwa wananchi, ni huduma ambazo zinatolewa na serikali.
Ndio. Mm. Aha.
Ndio maana wamepatiwa kila kitu. Wao wanawezeshwa na serikali. Kwa hiyo usije kaingia mkenge wananchi tena wa kuona kwamba hivyo vitu ni vya kulipia.
Mhm.